Hii ni Mtoro TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من عذاب النار. آمين يا ربي آمين. Tukiwa tunaishi mlango nambari 334, mlango ambao una anwani isemayo babu karahati alhadith ba'da al-isha'i al-akhirah, mlango wenye kuchukia au wenye kuchukiza au uliokuja kuonesha chukizo la kuzungumza baada ya Isha. Baada ya sala ya Isha hakutakiwi tena mazungumzo ya barza au ya maskan au ya watu pahala kukaa kikundi, isipokuwa kwa dharura. Na tumetaja mazungumzo ya dharura kama amekuja mgeni mathalan, amekuja mgeni wakati ule lazima usikilize, ukae naye, uzungumze naye. Au imekuja kesi ya Kiislamu lazima uisimamie, uifanyie kazi. Au limekuja jambo ambalo halifai kucheleweshwa. Kwa mfano, mtu anataka kusilimu, halan aslimishwe pale pale. Au kumetokea msiba unataka usimamiwe halan, muda ule ule, na mfano wa haya mazungumzo ambayo ni ya dharura. Ama katika hali ya kawaida haifai kuzungumza. Na tukasema kuna mazungumzo namna tatu: kuna makruh ambayo inakwenda katika uharamu, na kuna mubah ambayo yanachukiza kuzungumza, na kuna mengine mandubu ambayo yanafaa kuzungumzwa baada ya Isha. Tukasema yaliyo haramu ni kama yaliyokuwa haramu katika hali ya kawaida, kukaa watu maskan, kusengenya watu, kusema watu, na kwa dunia ya kisasa kukaa na kuangalia TV usiku ni katika mambo yenye karaha, kwa sababu yanapelekea mtu kulala katika. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، Fa inna asdaqa alhadithi kitabu Allahi ta'ala wa khayra alhadi hadi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu wa iyyakum min adhabin nar. Amin ya rabbi amin. Tukiwa tunaishi mlango nambari 334, mlango ambao una anwani isemayo babu karahati alhadith ba'da al-isha'i al-akhirah, mlango wenye kuchukia au wenye kuchukiza au uliokuja kuonesha chukizo la kuzungumza baada ya Isha. Baada ya sala ya Isha hakutakiwi tena mazungumzo ya barza au ya maskan au ya watu pahala kukaa kikundi, isipokuwa kwa dharura. Na tumetaja mazungumzo ya dharura kama amekuja mgeni mathalan, amekuja mgeni, wakati ule lazima usikilize, ukae naye, uzungumze naye. Au imekuja kesi ya Kiislamu lazima uisimamie, uifanyie kazi. Au limekuja jambo ambalo halifai kucheleweshwa. Kwa mfano, mtu anataka kusilimu, halan aslimishwe. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastashfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Nashhadu annahu ballagha ar-risalah wa adda al-amanah wa maha adh-dhulmah wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fa salawatullahi wa salamuhu alayhi ma ta'aqaba al-layl wan-nahar. Amma ba'd, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullahi ta'ala wa khayra al-hadi hadi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu wa iyyakum min adhabin nar. Amin ya rabbi amin. Tukiwa tunaishi mlango nambari 334, mlango ambao una anwani isemayo babu karahati alhadith ba'da al-isha'i al-akhirah, mlango wenye kuchukia au wenye kuchukiza au uliokuja kuonesha chukizo la kuzungumza baada ya Isha. Baada ya sala ya Isha hakutakiwi tena mazungumzo ya barza au ya maskan au ya watu pahala kukaa kikundi, isipokuwa kwa dharura. Na tumetaja mazungumzo ya dharura kama amekuja mgeni mathalan, amekuja mgeni, wakati ule lazima usikilize, ukae naye, uzungumze naye. Au imekuja kesi ya Kiislamu lazima uisimamie, uifanyie kazi. Au limekuja jambo ambalo halifai kucheleweshwa. Kwa mfano, mtu anataka kusilimu, halan aslimishwe pale pale. Au kumetokea msiba unataka usimamiwe halan, muda ule ule, na mfano wa haya mazungumzo ambayo ni ya dharura. Ama katika hali ya kawaida haifai kuzungumza. Na tukasema kuna mazungumzo namna tatu: kuna makruh ambayo inakwenda katika uharamu, na kuna mubah ambayo yanachukiza kuzungumza, na kuna mengine mandubu ambayo yanafaa kuzungumzwa baada ya Isha.
Tukasema yaliyo haramu ni kama yaliyokuwa haramu katika hali ya kawaida, kukaa watu maskan, kusengenya watu, kusema watu, na kwa dunia ya kisasa kukaa na kuangalia TV usiku ni katika mambo yenye karaha, kwa sababu yanapelekea mtu kulala katika wakati si mzuri na hivyo kukosa faradhi ya sala alfajiri jamaa. Kwa hivyo inakuwa jambo ambalo halipendezi kukaa hasa hasa vijana na kutazama TV, mipira usiku usiku, hii ndo kabisa inampelekea mtu kukosa sala alfajiri, jambo ambalo ni fardhi juu yake, na siku ya kiyama ataulizwa kwa nini swala ile hakuiswali jamaa. Tukasema mfano wa pili, mazungumzo ya mabaha ambayo hayapendezi katika baada ya Isha. Wakati mwingine yanapendeza, watu wamekaa, mtu na ndugu yake, rafiki yake wanazungumza, wangezungumza wakati mwingine isingekuwa tatizo, lakini baada ya Isha hakuna ulazima huo. Na mengine ni mandubu yanazungumzwa baada ya Isha, inapendeza hasa kama mtu kuongea na mke wake, inapendeza hasa wakae waongee, wafahamiane na wafanye yale ambayo yanawawajibikia. Katika mlango huu hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, ambapo Mtume amesema, anasema Abdullah ibn Umar kwamba Mtume salla al-ishaa fi akhir hayatihi, alisali sala ya Isha wakati wa mwisho wa uhai wake, katika mwisho mwisho. Falamma sallama, baada ya Mtume kutoa salamu, baada ya kumaliza sala, qala, Mtume akasema, araaitakum lailatukum hadhi, mnaonaje? Je, mnaona usiku wenu huu wa leo? Mtume kasalisha Isha, kamaliza, kakaa, akapata fikra, akapata na hikma ya kuwaeleza waumini muda ule ule kwamba mnaonaje nyinyi leo usiku huu wa leo? Fa inna ala ra'si mi'ati sana. Swala hili alipouliza masahaba, si kwamba aliwauliza ili apate jawabu, hapana, aliwauliza katika namna ya kuwatanabahisha, katika namna ya nini? Ya kuwatanabahisha, kwa sababu sio kila suala lahitaji jawabu. Wakati mwingine suala inakuwa ni katika uslubu wa ufundishaji, katika manhaji nabawi, katika mafundisho ya kimtume alikuwa kwa masahaba, ni kwamba wakati mwingine anawauliza jambo, halafu lile jambo anajua kabisa kwamba hawalijui, lakini anawauliza ili kuwatanabaisha na kuweka tayari kupokea jambo kubwa ambalo anawapa. Tumeelewana eh? Ehe. Sasa akauliza Mtume jambo hili, masahaba hawakujibu. Kabla hawakujibu akawaambia, fa inna ala ra'si mi'ati sana, hakika nasema hivi, hakika miaka 100, yani ndani ya miaka 100, ala ra'si mi'ati sana la yabqa mimman huwa ala dhahri al-ardi al-yawma ahadun. Subhanallah. Anasema hivi Mtume kwamba mnaonaje usiku wenu wa leo huu? Basi anasema hivi, kuanzia usiku huu hatobakia mtu yoyote baada ya miaka 100 ambaye sasa yupo katika ardhi. Naona nadhani hamjanifahamu bado. Yaani Mtume hapa anatoa bishara kwamba watu wote siku hii waliokuwa katika ardhi, waliokuwa Sham, waliokuwa Hijaz, waliokuwa si pahala gani, waliokuwa sijui popote walipo juu ya ardhi hii, baada ya miaka 100 wote watakuwa hawapo. Nafikiri mnaelewa hapo. Ehe. Watakuwa wapi? Mkutanoni? Watakuwa tahta tibaqul ardh, watakuwa wameshazikwa. Tumeelewana eh? Hiyo ni katika firasa, ni katika namna ambayo Mtume alikuwa anaona, ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu amemfungulia kuyaona kwamba watu wote ambao sasa hivi wako hai katika hii siku ya leo, basi naam, baada ya miaka 100 wote watakuwa hawako. Tumeelewana eh? Hapa inaweza kuwa watu wanadamu na majini vile vile, wanadamu na nani? Na majini, wote viumbe wa namna mbili hawa, wote ambao Mtume katumwa kwao.
Juu ya ardhi baada ya miaka 100 itakuwa hawako, isipokuwa yule Ibilisi, kwa sababu yule ana something special, special ambacho amemuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Jalla waala alipomlani Ibilisi, Ibilisi alimuomba Allah, faandhirni ila yaumi yub'athuna, Mwenyezi Mungu nakuomba mimi nipe muda mpaka siku ya Kiyama nifanye kazi yangu. Kazi gani basi? Ya kuwapotosha watu. Qala ay qala Allah Ta'ala innaka minal mundharina, aya muda umepewa wewe ni katika waliopewa muda, lakini muda huu si mpaka Kiyama, ila yaumi alwaqti almalum, mpaka siku maalum nitakayo mimi, Mwenyezi Mungu anasema. Umeelewana? Kwa hiyo hatujui kwamba katika ile miaka 100 pale Ibilisi ndio atakuwa katika ule wakati maalum umeingia au la, lakini kwa namna tunavyoona ni kwamba Ibilisi yuko hai tena yuko live, yuko hai na yuko nini? Yuko live. Mmoja katika maimamu aliulizwa na mwanafunzi wake, aliulizwa ayanamu Ibilisi, Ibilisi analala? Akamwambia kwamba lau nama Iblis lastarahna walau saa, kama Ibilisi angelala lo tungepumzika walau saa moja, tungepumzika walau saa moja. Lakini Ibilisi huyu ambaye tunamzungumza huyo wakati huo original huyo, wakati huo alikuwa ni mwalimu. Alikuwa ni nini? Ni mwalimu. Mmoja katika sehemu moja anasema kunna bil amsi nuallimu an-nasa turuqu dhalala, hapo zamani sisi tulikuwa mashetani tunawafundisha wanadamu njia za kumwasi Mungu. Walakin al'an, lakini sasa nataallamu minan nasi, sisi ndio tumekuwa wanafunzi tunajifundisha kwa watu namna ya kumwasi Mungu. Sayansi na nini, teke linalokujia, sayansi na teke linalokujia. Maana Ibilisi alikuwa anamshawishi mwanamke atoke nyumbani kwake apite pahala, anamshawishi mwanamume afungue macho amtazame, anamshawishi mwanamke awe katika sura ya kupendeza, anamshawishi mwanamume mpaka wale watu wanafanya wanazini. Sasa hakuna hiyo. Mwanadamu anafungua tu Facebook au sijui Instagram kitu gani, si pale pale TikTok mbali. TikTok watu wanajiuza na kujianika. Kuna ile watu wanazungumza, hujambo si jambo, uko wapi, nakupala kadha, nimekupenda, nakubali, njoo pala kadha kadha, mpaka tunakubaliana, wanakwenda kuzini. Ibilisi sasa teknolojia hana. Kwa hiyo asbaha al-ustadh tilmidhan wa tilmidhu ustadha, mwanafunzi kawa mwalimu na mwalimu kawa mwanafunzi. Tumeelewana eh? Kwa hivi katika ilmu ambayo Mtume anatueleza hapa ni kwamba baada ya miaka 100 tangu siku ile aliyosema maneno yale, wale waliokuwa juu ya ardhi hawatakuwa tena katika ardhi baada ya miaka 100. Hata mimi na wewe katika muda huu tujiulize, baada ya miaka 50 tutakuwepo hapa? Naam, ambaye atakakuwepo hakika. Na baada ya miaka 100 mpaka watoto wetu pia nao hawatakuwepo tena. Hatujui hata naye atakwenda kuishi katika majumba yetu ambayo tumeyajenga kwa kuiba na kudhulumu. Saa kama hii saa 1 dakika 23 wasubiri Isha, basi unahesabiwa tayari umo katika swala, katika rehema za umma huu hizo, kwamba ukiingia msikitini, manake kuna nafasi sehemu nyingi za kwenda. Kuna watu wamekaa katika baraza wanazungumza, kuna watu katika hawa, kuna watu katika kijiwe, kuna mahala wamekaa kila pahala, na kila mtu atapata kile ambacho kimemzunguka. Walikuwa katika baraza za kahawa watapata mazungumzo ya barazani, watasikia pale Simba leo kwa ngapi ngapi, nani kafungwa, nani kafika. Waliokwenda katika sehemu ya karata watapata habari vile vile, Pele kafariki, nani kazikwa, nani kitu katika, watapata habari ile. Wengine habari watapata kile ambacho wamekaa pahala pahusika. Na wale waliokuwa msikitini watapata thawabu za sala tangu muda wameingia msikitini. Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim wa barik.
Hapa Mtume anawapa bishara waumini wale waliokuwa tangu saa 2, yani mfano huo, wamekaa wanamsubiri yeye aje aswalishe mpaka saa 6.
Kwamba wao wamo ndani ya nini? Ndani ya sala. Tumeelewana eh? Ndio maana katika hadithi moja Mtume akasema, man tawaddaa fa ahsana alwudu thumma kharaja ila almasjid la yukhrijuhu illa as-salah lam yakhtu khutwatan illa rufi'at lahu biha daraja wa hutta anhu biha khati'a. Mtume akasema atakapotia udhu mtu nyumbani kwake vizuri sana, anatoka na kuja msikitini, hakuna kilichomtoa zaidi ya sala. Hendi kwa rafiki yake, hendi kwa ndugu yake, hendi katika karata, hendi katika kahawa, hendi popote pale, anakwenda msikitini. La yukhrijuhu illa as-sala. Mtume anasema hivi, lam yakhtu khutwatan, hatatembea hatua moja, illa rufi'at lahu biha daraja, isipokuwa kuna mambo mawili yanatengenezwa, yanafanywa na malaika. Kwanza ananyanyuliwa daraja, maana ana thawabu, na pili wa huttu anhu biha khatia, anafutiwa dhambi.
Subhanallah.
Tena Mtume akaendelea kusema katika hadithi hii, wala yazalu ahadukum, hataacha mmoja wenu kuwa ndani ya sala. Ndio maneno haya ya Mtume hapo, muda atakapokuwa anatarajia kuswali. Tumefahamiana sijui eh? Umetoka nyumbani kwako saa 11 jioni unakuja msikitini. Ukiingia hapa msikitini uko unasubiri magharibi, basi muda ule ulipoingia, sio muda ulipoingia, tangu umetoka nyumbani kwako kwa nia hii unaandikiwa thawabu. Kila hatua unapiga mambo mawili yanatokea, unafutiwa dhambi na unanyanyuliwa daraja kwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Tumeelewana eh? Na ukisha kuswali, Mtume akasema hivi, malaika wanakuombea dua. Ukishatoa salamu ukakaa pale pale, wanakuombea dua mpaka muda utakapoondoka. Mtume akasema wala yazalu ahadukum, hataacha mmoja wenu kwa katika dua za malaika wanasema Allahumma filla Allahumma arhamhu. Maneno hayo namuombea yule aliyeswali muda atakapokuwa hakuondoka pale alipokuwa kakaa ameswali. Mathalan akaswali mtu Isha hapa, kisha akamaliza akakaa pale, kakaa pembeni, pengine anasoma Qur'ani, pengine analeta, pengine kakaa tu, lakini kule kubaki kwake pale katika mswala wake anaandikiwa thawabu mpaka atakapoondoka.
طيب.
Mnaelewa sasa eh? Ehe. Kwa hiyo kuna thawabu za kabla ya sala na kuna thawabu za baada ya sala. Huu ndio utukufu wa sala ya nini? Ya jamaa. Na ndio maana ile hadithi iliyokuja katika riwaya mbili, riwaya moja ya kwamba anayeswali swala ya jamaa anapata daraja 27 zaidi, na riwaya ya pili anapata daraja ngapi? 25 kuliko mtu wa sala ya kawaida. Bi maana ya kwamba akipata aliyeswali swala ya jamaa wa kawaida, aliyeswali swala ya fardhi peke yake kachelewa, huyu atapata daraja 200. Basi aliyeswali jamaa anapata 200 mara 20 na ngapi? 7. 27 zaidi.
Naam.
Mtume katika hadithi yake akasema nini? Bi 27 daraja. Tumeelewana eh? Kwa hiyo katika hadithi hii kuna bishara hii tuliyosema ya kwamba Mtume akamwambia wa innakum lan tazalu fi salatin, na nyinyi hamtaacha kuwa katika swala, mantadhartum as-sala, muda mtakapokuwa mnasubiri nini? Swala. Swala. Tumeelewana eh? Na huu muda ambao Mtume siku huyu aliswalisha karibu na usiku wa manane, ndio ule Mtume aliposema katika hadithi nyingine, hadithi ya Imam Ahmad, aliposema kwamba laula ashukka, ya laiti kama siwaone itabu ala ummati, ummati wangu, la amartuhum an yuakhiru, ningewaamrisha wacheleweshe al-ishaa, sala ya isha, ila thuluthi llaili, mpaka thuluthi ya usiku. Usiku kugawa thuluthi ngapi? Tatu. Usiku wa kwanza, usiku mkubwa na usiku wa mwisho alfajiri. Ingelikuwa Mtume hatuone itabu sisi, angetuamrisha mpaka ila thuluthi llaili au nisfihi, ingekuwa isha na swala saa 6 au saa 8 usiku. Lakini Mtume ndo Mtume, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamina.
Hakutumwa Bwana Mtume, Allah anamwambia isipokuwa ni rehma kwa waumini. Katika aya nyingine akasema nini? Wakana bil mu'minina rahima.
Kwa hiyo lilalamin maanake na makafiri pia wamo hapo.
Naam.
Sema lilalamin maanake na makafiri rehma pia.
Naam, Mtume ni rehma kwa walimwengu wote. Kwa walimwengu wote, na walimwengu mpaka makafiri vile vile ni rehema kwao. Vipi Mtume anakuwa rehema kwa makafiri? Ziko sura nyingi. Kwa mfano, katika nyumati zilizopita ilikuwa mtu tit for tat. Ukifanya upuuzi unaambiwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu adhabu. Na mifano katika Qur'ani imo. Nabii Lutu watu waliambiwa wakakataa wakaangamizwa, Nabii Nuhu kadhalika na wengineo. Lakini umati wetu kwa sababu ya dua ya Bwana Mtume kuomba umati wangu, ya Allah usiwaangamize kwa mabaya waliokuwa watakayoyatenda, wape muda. Ndio unaona leo wanaoana huko wamekaa bunge, watu wazima, watu wazima na akili zao kabisa, watu wazima na akili zao, wamesoma, wana madigrii, wanasema kwamba haruhusiwi mwanamume kumwoa mwanamume mwenziwe. Wewe una akili lakini wewe, tunaelewana? Unadhani ingekuwa nyumati zilizopita angefika haya? Pindulia mbali wote. Lakini kwa sababu ya dua Bwana Mtume. Kwa hiyo Mtume ni rehema kwa walimwengu wote, walimwengu mpaka kwa wanyama vile vile Mtume ni rehema. Kila kilicho katika ulimwengu huu Mtume ni nini? Ni rehema. Huo ni mfano mmoja, mifano iko mingi. Namna gani Mtume amekuwa rehema kwa makafiri, mifano iko mingi. Na hao makafiri ndio hao hao ambao kwamba wana juzi nilikuwa nasoma article moja, mwanamke mmoja Ulaya, kumbe wana tabia moja. Mwanafunzi wakimwona bright sana wanampeleka katika chuo cha university cha katika nchi za Kiislamu kama Masri na sehemu nyingine. Anakwenda kule anasoma, halafu anajidai kama kaslimu, lakini kumbe nia ni kusoma nini? Uislamu, ili baadaye apate kuja kupindua. Huyu mwanamke anasema nimesoma na nimesomeshwa na maprofesa manani manani chungu zima, kwa nia ya kuja kuipindua Qur'an. Wanakufundisha namna ya kupambanua pambanua, ya kuzungusha zungusha watu kwa Qur'an. Sasa kaslimu mwisho wake anasema nimefika pahala naona hakuna namna, hakuna, huwezi kupindua tena, kashindwa. Anasema hii ni siri, kajifunika kabisa ile, kavaa nikabu asijulikane, maana watamuua akimjua, kwa sababu ametoa siri. Wanatumwa katika nchi za Kiislamu, wanapelekwa kule, wanasoma wanasoma, alafu wanajifanya kaslimu, anakwenda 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 katika ile school, ile kile chuo, anasoma material, anakwenda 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 mpaka baadaye akishawiwa vizuri sana anarudi, halafu anakuja kuwa mwandishi aliyebobea katika kucriticize Uislamu. Na unashangaa, unamkuta kahifadhi Qur'ani huyu, anajua Qur'ani, anajua kutukana kadha, unashangaa, lakini anasema kweli hizi aya, huyu katumwa. Tumeelewana eh? Tayeb. Faida za hadithi zilizopita. Kwanza hadithi ya 1749, miongoni mwa faida zake ya kwamba mtu hata kama katika usiku ule Mtume aliyosema hata angezaliwa mwezi mmoja basi angekufa ndani ya miaka 100, hata angezaliwa baada ya mwaka angekufa ndani ya miaka 100, hata whatever the case ni hivyo. Vile vile hadithi inatufundisha kwamba inajuzu watu kuiswali swala ya Isha saa 6, saa 7, inajuzu. Sawa eh? Lakini ikiwa kuna maslaha ya kisheria kama nini? Kama darasa kama hivi, au kama kuna muhadhara wa kielimu, watu wanasomeshwa. Sasa watu wasofahamu wakiona kuna muhadhara akiingia hivi sasa anakaa kule nyuma anajifanya kama refa, kila saa anakutazama, alafu anaangalia time. Na mwingine anayeweza kukutania na kuonesha kabisa hali ya kuwa ni jambo lenye kujuzu, jambo lenye kujuzu. Kwa hiyo anasema Istihbabu salatu al-isha, mapendekezo yaliyokuja kuchelesha isha, idha kana fi khairin, ikiwa katika jambo tu, watarattabu alayhi maslaha, ikiwa kuna maslaha ya kisheria. Vile vile unaweza kuchelewesha isha ukiwa upo katika shughuli na mke wako, sawa eh? Wa mudaabatuha inasan na mambo kama hayo. Hadithi ile nyingine inazungumzia miujiza ya Mtume, kwa sababu kazungumza jambo la ghaibu ya kwamba watu wote katika ardhi siku waliokuwa hai hawatoishi miaka 100 baada ya pale. Hadithi vile vile ya mwisho inajulisha alhathu ala tabkiri ila almasjidi, watu wawahi kwenda msikitini, wa intidharu sala, na wasubiri sala, kwa sababu kufanya hivyo kuna nini? Yahsulu ala almazidi min alujri wathawab, kunapatikana ziada katika thawabu ya mtu, anakuwa anajiongezea mwenyewe katika thawabu zake. Wewe ukiswalisha, ukifunga mkono Allahu akbar, ukisoma kwa mfano hii Isha, imam akiamua kusoma sura labda Al-Mulk, sura Al-Mulk ina aya ngapi? 30. Al-Mulk, tabaraka alladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in, ina 30. Imam akasema hapa leo Isha asome hii, basi wallahi atapomaliza tu watu wataanza kutizamana hivi, yani kaanna shay'un gharibun wa ajibun jidda, umeleta jambo la ajabu sana. Aya ngapi? 30. Yani kaingia msikitini hapo wakati wa takbir, aya 30 zinachukua dakika 7 kuzisoma. Dakika ngapi? 7. Aya 30, dakika 7 zinachukua kusoma. Atalalamika, siku hizi zimekuwa sura ndefu, siku hizi unachosha watu, una wagonjwa, kuna kadha. Yeye anakuwa mufti sasa hivi. Na huku Mtume Mwenyezi Mungu anawasifu masahaba kwamba mmepata thawabu tangu mlipokuwa katika swala, tangu saa 2, 3, 4, 5 mpaka 7. Ya laiti watu wangekuwa wanajua vitu kama hivi wakawahi. Mlango namba 335, babu tahrim imtina'u almar'a, mlango wenye kuzungumzia uharamu wa mwanamke kukataa min firashi zaujiha, atapoitwa kitandani na mumewe, ila firashi faabat, akakataa. Mlango wa uharamu wa kukataa mwanamke anapoitwa na mumewe kitandani, kule kukataa kwake ni haramu. Idha daaha, atakapoitwa, walam yakun laha udhurun shar'iyyin, ikiwa hana udhuru wa kisheria. Na watu wazima wanafahamu nini maana ya mwanamke kuitwa kitandani na mume, wanafahamu. Tumeelewana eh? Ehe. Tusijifanya kama wasiokuwa na adabu tukaanza kusukuma sukuma matusi saa hizi. Kila mtu anafahamu. Aliyekuwa hakufahamu basi hilo alimhusu. Very simple.
Hata yeye
Aliyekuwa hajafahamu halimhusu.
labda Abdulatif wafahamu.
Anafahamu, Tifu anafahamu. Na linalomhusu halafu asifahamu, huyu ni bonge la dubu. Haya, twende katika chuma hichi sasa. Hadithi hii kwanza tuseme muttafaqun alayhi. Imam Bukhari kwake hadithi namba 3237 katika kitabu Bada al-Khalq, na Imam Muslim kitabu Nikah namba 1436. Nataja kwanza namba za hadithi kwa sababu maneno haya yajayo ya Bwana Mtume yana uzito mkubwa katika ndoa zetu. Hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu, Mtume amesema idha daa ar-rajulu imra'atahu, mume atakapomwita mkewe, idha ila firashi, akamwita kitandani kwake, fa abat, mwanamke yule akakataa, fabata ghadbana alaiha, huyu mwanamume sasa akalala hali ya kuwa akakasirika, kumkasirikia nani? Mumewe, kumkasirikia mkewe. Tumeelewana eh? Mtume hapa kaika close, kaika ni kitu cha kuongeza. Mwanamume akakasirika kumkasirikia mke kwa sababu ni jambo linalotarajiwa, jambo linalotarajiwa kwamba mwanamke akiitwa na mumewe katika jambo kama hili akakataa, moja kwa moja mwanamume atafanya nini? Atakasirika, isipokuwa mtu ambaye ni mjinga.
Ambaye ni nani? Ni mjinga. Basi kinachofuata hapa, la'natha almalaikatu hatta tusbih. Subhanallah, watamlani, atapata laana ya malaika mpaka kuche asubuhi, mpaka kuche asubuhi atakuwa analaniwa na malaika. Wa fi riwayatin lahuma, na katika mapokezi mengine ya Imam Bukhari na Muslim hao hao, idha batat almar'atu hajiratan firashan zawjaha, mwanamke atakapopitisha usiku kucha hali ya kuwa kakikimbia kitanda cha mumewe, laanatha almalaikatu, malaika watamlani, hata tusbiha, mpaka kuche. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine Mtume amesema walladhi nafsi biyadi, subhanallah, Mtume Mwenyezi Mungu mpaka anaapa, wallahi, manake naapa na yule kwamba nafsi yangu amemiliki, ma min rajulin, hakuna hata mwanamume mmoja, yad'u imra'atahu, atakayemwita mkewe, ila firashi, katika kitanda chake, fataaba alaihi, mwanamke yule kamkatalia, illa kana ala alladhi fi samaa, isipokuwa yule aliye mbinguni au wale walio mbinguni, sakhitan alaiha, yule aliye mbinguni anakusudia Mwenyezi Mungu hapa sakhitan alaiha, anamkasirikia, hatta yarda anha, mpaka aridhie. Kwa nini imekuwa yote haya? Ina maana mwanamke huyu anapata laana za malaika na laana za Mwenyezi Mungu. Kwa nini imekuwa yote haya? Kwa sababu ni haki kuu ya mume na mke ni hii. Haki kubwa kabisa ya mke ya mume kwa mkewe ni hii, ndio haki kubwa. Mwanamme ana haki ya kumwita mkewe katika kitanda muda wowote atakao yeye, sawa? Kwa hiyo akikataa mwanamke anapata laana ya malaika na Mwenyezi Mungu, isipokuwa atakapokuwa ana sababu ya kisheria kama haidhi na nifasi na pengine labda mgonjwa na mambo mengine, na mume anatakiwa naye vile vile afahamu. Na sisi wanaume lazima tufahamu kwamba wanawake nao si pikipiki wala si bodaboda, kama unapotaka unaita unapanda tu. La, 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 la. Wale nao ni binadamu. Ni nini? Ni binadamu. Na binadamu wenyewe ni dhaifu, wana mude. Wakati mwingine wewe una mude, yeye hana mude. Kwa hiyo juu yako ni kumuingiza katika mude. Na ndio maana hapo kunapokuja ule umuhimu wa mulaaba, umuhimu wa kumkurubisha mwanamke yule katika uwanja ambao unataka aingie. Mkurubishe kwanza. Tumeelewana? Usiingie force. Mtume kasema basi njoo tu. Si mtumwa wako huyo. Huyo nini? Si mtumwa wako. Wala sio ile gari ya kuita. Wanaita ni gari unaita kwa simu ile. Uber. Mwanamke sio Uber. Unaingia katika simu papo unaita mara moja, dakika uko wapi? Niko hapa, njoo. Nakuja kisha kuja. Hapana jamani, jamani, jamani. Pamoja na kwamba tuna haki, lakini taratibu taratibu taratibu.
Zile za Kikurya zile za kukata kunua hivi
Sio Uislamu. Mmesikia aliposema? Anasema kuna makabila mengine kataja hapa. Anaitwa mwanamke yule akiingia hata hajakaa sana, pigwa mkwara chini anaanguka. Kikiri kikiri imekuwa kama jogoo na mke wake. He. Kwani wanafanya hivi jamani Wakuria kweli? Masiara atakuwa tu hayo bwana. Unampiga ngwara?
Ya haya makabila mpaka upendi kama
Sasa unaona uzuri wa Uislamu. Uzuri wa Uislamu haupo namna hiyo.
latifu.
Naam, na ndio maana mwanamke yule alitakiwa kwanza naye akupende, ni jambo akuridhie ndio umuoe, na vile vile apewe elimu ya kufahamishwa na wazee wake, afunzwe na afundwe, afunzwe na afundwe na afunzike na afundike kwamba mimi na haki zangu kwa mume na mume na haki zake kwangu, na haki kubwa ya mume ni hii. Tumeelewana? Kwa hiyo haya mambo ya kupenda kabari katika Uislamu hayamo. Hayamo. Tunaelewana jamani? Imam Nawawi rahmatullahi alayhi anasema hivi, hadha dalilun, hii ni dalili. Dalili gani?
Ila firashihi idha ala tahrimi imtinaiha min firashi lighairi udhrin shar'i. Dalili hii anapokataa mwanamke kuja katika kitanda cha mume pasina sababu ya kisheria, walaisa alhaid, akiwa haimo katika hedhi, biudhrin fil imtinai lianna lahu haqqan fil istimta'i biha fawqa alizar, kwa sababu hata mwanamke katika hedhi basi kuna taratibu zake za wewe mwanamume kufanya ukamaliza unalolifanya pasina hilo jambo kutimia, lakini wewe ukamaliza kwa sababu mwanamke katika nini? Katika hedhi. Sheikh Yusuf unanifahamu lakini si kwamba lazima kila siku unapotaka wali ule wali tu. Kuna siku nyingine ufiki kule katika wali na unashiba. Ndio Imam Nawawi anakuambia hapa lianna lahu haqqan, mwanamume ana haki fil istimtaa, ya kufanya hayo mahaba mpaka kamaliza, biha fawqa al-izar, juu ya nguo. Juu ya nini? Juu ya nguo.
Hapo hapo samani, labda kuna wale watu wanaosema kuna tukio lile ambalo ukitaka kumaliza mtoto unaweza kumalizia wanatumia kutoa nguo. Ile toa nguo ni kihalali au inakuwa namna gani?
Rudia, kuna nyingine?
Na narudia, labda hautaki kupata mtoto, kwa watu wengine wanataka, alafu wanatumia hiyo kama nilivyosema, wanapitia katika huo mlango kidogo kusema wewe
Naam. Aha. Swala zuri. Swala zuri. Anauliza hivi, kuna watu hawataki kupata watoto, labda akashapata mtoto wa kwanza, baada ya miezi mitatu jamaa katotoa mwingine wa pili. Sasa anataka kujizuia yule mwanamke asipate ujauzito, kwa hiyo anafanya katika hali ya kawaida, alafu karibu na kumaliza anatoa, anafanyia, anamalizia nje, ndio hivyo. Aha. Hiyo inaitwa azli katika lugha ya kisheria. Azli. Maulama wamesema hivi kwamba ikiwa kuna sababu ya kisheria kama hii ya kwanza hii ya mwanamke yule akiguswa tu anapata ujauzito, na kwa hivi inakuwa tabu mtoto baada ya mtoto baada ya mtoto, mwanamke nini ile afya yake inakuwa inadhofu, afya yake inadhofu, kajifungua anaonyesha miezi mitatu, anatoka 40 tu anakuja shtaki nyumba nyingine, sawa eh? Na masahaba kuna riwaya anasema kunna na'zil wal Qur'an yanzil au kama qala sallam, kama qala as-sahaba, kwamba sisi tulikuwa tunafanya mambo haya na Qur'an inashuka na hatujakatazwa, kwa sababu kuna mambo mtume hayaoni lakini Mwenyezi Mungu anajua. Hawa jamaa wakifika chumbani kuna kitu wanafanya. Anapokuwa mtu hataki mkewe ashike mimba anafanya hivi, anamalizia, anafanya malizia offside. Offside anafanya. Sasa wanasema masahaba kwamba tulikuwa tunafanya hivi na Qur'ani inashuka, hatujakatazwa. Kwa hiyo kuna kauli mbili hapa, kuna wale wanasema inafaa na wanasema haifai. Wanasema inafaa, wanasema inafaa ikiwa kuna dharura ya mwanamke huyu kutokushika ujauzito, dharura ya kisheria, anamhofia mtoto, anajihofia mwenyewe, sawa eh? Na wengine akasema bwana we, Mwenyezi Mungu aliloandika litakuwa. Kama Allah kaandika mtoto azaliwe atazaliwa, na kama hajaandikwa hazaliwi. We nenda tu, ukiingia mle sukuma gia tu, 1 2 3 4 mpaka kamia ziko gia 5 6, we sukuma tu, nenda tu, una break. Mwenyezi Mungu mwenyewe anamuelea, akitaka kiumbe azaliwe atazaliwa, asipotaka hazaliwi. Wewe si kazi yako. Wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, wakasema hivi. Lakini rai ambayo mimi naona kwa uchache wa elimu yangu inafaa ni ile kuangalia, je, huyu mwanamke ana tatizo gani? Tatizo mwanamke alilokuwa nalo linaweza kusolvika kwa jambo kama hili, kwa sababu na wewe mwanamume una ubinadamu. Huyo mkeo kama unampenda kweli utamfikiria, kama unampenda kweli utamfikiria. Mwanamke ikiwa kila baada ya mwaka na miezi mitatu mtoto, maanake yule aliyokuwa tumboni Akimaliza 40 mtu mwingine, mwanamke huyu hatomaliza miaka mitatu, minne, mitano, atakuwa kakongoka, hana afya tena, hana afya tena. Na hapa ndipo pale panapokuja ile sunna na hikma ya kuoa wake wangapi? Wawili, watatu na wanne. Tumefahamiana eh? Shekhe, ukiwa gari lako spidi zake ni nyingi, ni bora uoe mke wangapi? Wa pili, mwingine ambao utapunguzia na kule vile vile, kwa sababu huyu ni mama wa watoto wako. Mwisho wa habari utamkongoa, mzigo utakurudia mwenyewe. Tumeelewana eh? Kwa hivyo anasema Imam Nawawi, anna laana hilo zungaba tastamiru alaihi, itaendelea juu ya mwanamke yule hata tazula almaasiya, mpaka maasi yale yaondoke, kwa maana kwamba akubali bitului alfajiri au alfajiri ifike, ndio itakuwa hivyo. Walisnau anha au bitaubati, au mwanamke yule alete toba, warjui ila alfirash, au arudishe mpira center, asitie mpira kwa pana akaondoka, mpaka ataporudisha mpira katikati, laana inaondoka, au alfajiri ifike. Tumeelewana eh? Katika hadithi nyingine ya Abdallah ibn Abi Aufa, Mtume amesema walladhi nafsi biyadi, na apa yule ambaye kwa nafsi yangu amemiliki, la tuaddi almar'atu haqqa rabbiha, mwanamke hatotimiza haki za Mwenyezi Mungu hata tuaddi haqa zaujia, mpaka atapotimiza haki za nani kwanza? Mumewe. Tunaelewana jamani? Na haki za mume zinajulikana, hiyo ndio kubwa. Hii habari ya kukupikia wali na mchuzi, wanawake lazima watambue. Tunakwambieni kina mama, maana wengi wanafuatia darasa, lazima mtambue kwamba sisi wanaume mnapotunyima chakula tunapotoka mama ntilie tutakula. Ukinyima chai utakwenda kunywa supu utakula. Ukinyima jioni unakuja kula mchuzi wa pweza hapo kama Mohamed utakula. Wewe kila kitu utapata. Lakini ukinyimwa mpira ule kitandani, hakuna pengine popote pa kupata ila kwako, unapata laana ya Mwenyezi Mungu mpaka asubuhi. Tumeelewana eh? Chochote mnatotunyima tutapata. Ukija msikitini hapa tangu asubuhi vyakula vipo. Tena unachagua hasa kutaka mixi, sijui kutaka nini, unakula. Mpaka pilau ipo hapo utakula, kutaka mandi ipo, aside wewe utakula, utashiba sana. Tena utashiba kwa uko nyumbani kwako. Lakini je, ile ile utaipata wapi? Ndio maana Mwenyezi Mungu akafungamanisha na nini? Laana. Laana. Wanawake wa kisahaba walikuwa wanapigika ikiwa mwanamume anapomkimbia mkewe, ilikuwa ni adhabu. Na ndio maana miongoni mwa adhabu za mwanamke kumtia adabu mwenye wake nini? Kumhama. Qur'an inasema hivi, wahjurha fil madaji, mkimbie kitandani. Wanawake wa kisahaba alikuwa mwanamke, yani wewe mwanamume ikiwa kakuudhi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, jambo unalofanya ni kwamba ukiingia chumbani mle unamtazama, unarudi unakwenda kulala ukumbini. Basi hii kwao ilikuwa ni adhabu ya kutosha. Lakini nani hawa? Wanawake wa nini? Wa kisahaba. Sasa njoo sasa katika kina Mama Juma sasa. Ukifanya hivi Mama Juma asubuhi akiamka tu anakufungia kanga na huku nyuma anakuandikia ukisusa wenzio wala. Sasa akili kichwani mwako, utaendelea kususa na huku unajidai unatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Maana Mwenyezi Mungu aliposema wahameni wanawake hao, na yeye kisha kuvalia kanga yake imeandikwa hivyo, ukisusa wenzio wala. Wanawake wa kisasa ukifanya hivi anasherehekea, na kwa sababu chumbani kule kuna TV, chumbani kuna nini, basi wala hana tabu yote. Anaingia chumbani kwake, anafunga mlango, anafanya yake tu. Wewe huku umeshughulika, unakasirika, unajiudhi, umechoka, huwezi kulala, unasonya tu, una mume mzima. Na kama ni una rafiki zako unakasirika moja kwa moja, hueleweki. Huyu bwana sijui ana nini huyu.
Watu wanakushangaa umekaa kiasira hasira tu, kumbe tatizo liko wapi? Liko nyumbani. Na asikwambie mtu bwana, ukinyimwa ile unakasirika shekhe, labda uwe mtu wa kuchupa chupa hivi, lakini mtu uliokuwa umetulia, usipopata ile haki yako nyumbani, wallahi unakuwa kama mwendawazimu. Naam.
Je, kama kinyume chake, yani kwamba mwanaume ndo anapiga chenga?
Mwanamume hawezi.
Anauliza ikiwa mwanamume ndio mwenye kupiga chenga, sasa huyu mwanamume atakuwa na upungufu, tutamtilia shaka mwanamume huyu, kwa sababu ni vigumu sana paka kukataa kitoweo. Mimi sijapata kuona paka kukataa samaki. Hii mimi sijapata kuona. Itakuwa huyu mwanamume ana nini? Ana matatizo. Ndo wale wenye kwenda kula nini? Semeni mirungi, semeni, msiogope, hata kama wapo hapa hapa. Ndo wanaambiwa hivi, wanakula nini hao? Mirungi na gati, na kwenda kuvuta madude mashurba, wanavuta leo tu pumzi, utafikiri ni ile bomba la gari moshi. Ati ndo raha ile, anavuta alafu yani ndo anaona raha ile kutoa vile. Na huku anaunguza mavitu tumboni mwake, anaua. Siku mtu akipata nafasi ende gereji akamwambie fundi, hebu nifungulie exhaust pipe ile inopita moshi nioneshe, ataona namna gani inaoza ile, kwa sababu ya moshi wa kila siku, yale na mapafu ya mtu ambaye anavuta nini, sigara na mambo yale madudu yale. Ehe, shisha na. Sasa sikwambii tena, ajali na wewe majani, ajali na nini, majani. Unamkuta mtu kavimba shavu, utafikiri mpiga tarumbeta. Vipi huyu? Anatafuna majani. La haula wala quwwata. Athari zake ni nyingi ndugu zangu yale. Mmoja katika athari ambapo sayansi na teknolojia imeprove ni kwamba mwanamume yule anakuwa karegea, anakuwa hana control na shahawa zake, akilala zinamtoka tu ovyo ovyo hivi. Kuswali kwake ni kwa ngumu, kwa sababu kila mara anatoka toka ute, utafikiri mwanamke. Ndio lazima tuambizane kweli, Sheikh, vijana wanaangamia siku hizi. Unaona wanajirekodi alafu wanarusha, unaona ndo fahari ule maskini, kumbe ndio ujinga. Sisi tunaozesha ozesha tunapata kesi nyingi za watoto wa kike ambao wanaolewa, halafu baada ya mwezi mmoja hivi anakuja mwanamke yule anadai talaka. Unamhoji, mwisho anakuambia, mimi na wanafunzi wangu, mwisho anakuambia kabisa, bwana ustadhi, huyu bwana hawezi, mimi mtoto mdogo, mimi nina nguvu zangu, mimi ni mzima. Huyu bwana akija pale pepo kidogo, ukimgusa kidogo basi kisha tapika. Vipi, anachoka mie. Naam, mafi shughuli. Naam, naam. Ile simu inakuwa tena hapo ndo umepata network ya kwa mbali hapo ndo ipo, dakika moja imekwisha. Isikwambii nyingine hakuna network kabisa. Piga piga, unajua simu za zamani, nagonga gonga kila pahala, unajaribu, unakwenda katika mlima, unafanya hivi, unatoa ile area bure, anakuambia bure, jamani wekae. Nachoka mie, kutwa nahangaika. Muongo, unakula majani. Mtoto watu wabichi, watoto wadogo, wallahi alazim. Ukimzama mtoto wa kike anang'ara hivi, ukarudi nyumbani mtoto wa kike mwenye kajifukiza kati ya hivi rudi kitu kadha kadha, kafukiza, anamsubiri bwana arudi.
Katoka.
Bwana akirudi kule mboga hamna kitu.
Hamna kitu.
La hawla, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tayib, tumalize. Kwa hivyo hakuna kitu kibaya kama kupata laana ya Mwenyezi Mungu, lazima kina mama wafahamu. Na hakuna kitu kibaya kama kupata ghadhabu za Mwenyezi Mungu, lazima wanawake wafahamu. Na Mwenyezi Mungu ni mkubwa, anaweza akachukua roho yake usiku ule, mwanamke yule akafa hali ya kuwa katika laana za Mwenyezi Mungu. Atasema nini siku ya Kiyama? Atamjibu nini Mwenyezi Mungu?
Sheikh Fadilat Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, Ibn Uthaymeen aliulizwa siku moja swala kama hili, ya Sheikh, hal yaqau ala almar'a ithmun, yeye mwanamke anakuwa na dhambi idha mtanaat an zawjiha, atakapoitwa na mumewe, hina atlubuha bisababin halat nafsiya, ikiwa kuna matatizo ya kinafsi, kuna dhiki fulani, kuna tatizo abilatun tamurru biha, imetokezea, au limaradhin alamma biha, au kuna maradhi mwanamke yule anaumwa vipi? Aliulizwa nani? Fadhil Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi aliulizwa, akasema yajibu ala almar'ati an tajibu zawjuha, yatakiwa mwanamke amwitike mumewe idha daaha ila firash, atakapoita katika kitanda. Haya maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi amejibu hivi. Inshallah tusimamie hapa, kama kuna swala lije baada ya adhan. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wallahu a'lam wa adhdhin lis-salah.
Hii ni Mtoro TV.